E bana, mambo vipi? How are you doing my beautiful people? It's another beautiful day. Au sio bana? Karibu sana ndani ya Entertainment Corner ya Cawabe Media. I'm your little boy presenter, brand ambassador KINDA. Nasomeka vivyo hivyo mjini Instagram, naenda kama I am Kindo. Ukinifollow unakuwa umetisha kinoma noma, au sio bana? Karibu sana ndani ya Entertainment Corner, the place ambayo mimi na wewe tunakutana hapa kila siku kupiga mastori mengi sana ambayo yanahusiana na burudani. Of course story ni nyingi sana ambazo zimejiri kuanzia usiku wa jana mpaka kufikia time hii hapa mimi na wewe tunazungumza. So nataka nikusogezee baadhi ya matukio ama baadhi ya story ambazo zimetake headline sana. Kuna msemo fulani wahenga wanasema, au Doto Magari anapenda kuutumia sana, anasema kwamba mpewa hapokonyeki, au sio bana? Lakini pia kuna msemo mwingine ambao unasema kwamba ukimzuia kushoto, mtu ukimzuia kushoto anapita kulia, yani ni mtu ambaye azuiliki. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Kwa nini namzungumzia Diamond Platnumz? Diamond Platnumz bana ametake headline. Na ametake headline kwa kiwango kikubwa sana Afrika nzima pamoja na dunia kwa ujumla, inamsoma hivi sasa mimi na wewe tunavyozungumza, au sio bana? Juzi wakati AFCON inaanza inazinduliwa, maneno yalikuwa mengi sana baada ya Davido kupata performance kwenye ufunguzi wa mashindano ya AFCON pale Morocco. Watu wengi wakasema kwamba kwa nini wasanii wetu wa East Africa tuwaone, au pengine wasanii wetu wa Tanzania tuwaone kwenye matamasha makubwa kama haya hapa. Lakini kumbe tulikuwa tujui kwamba CAF kama CAF wana mipango yao na wasanii wetu kwa ujumla. Diamond Platnumz ndiye msanii pekee ambaye anatokea East Africa, au sio bana, ambaye ameapia kwenye album ya CAF. Kama ulikuwa hujui, sasa ndo nakusanua mwanangu wa Entertainment Corner. CAF wameandaa album ambayo albamu hiyo ina nyimbo takriban 12 na ni album maalum kwa ajili ya AFCON. Kuna wasanii kibao humo ndani ambao wamehappen, au sio bana? Msanii mmoja wapo ni Diamond Platnumz na ndiye msanii pekee ambaye anatokea East Africa. Of course wasanii ni wengi sana, kuna wasanii ambao wanatoka nje ya Afrika lakini wana asili ya Afrika, lakini pia kuna wasanii wa ndani kabisa wa Afrika wameapia kwenye hiyo hapo album, na Diamond Platnumz akiwepo mmoja wapo, na ngoma yao of course imeshatoka. Kama hujapata nafasi ya kuisikiliza, fanya mpango juu chini ukaisikilize hii hapa ngoma. Na kwa tetesi ambazo nimezisikia au kwa namna ambavyo nimefuatilia, nimesikia kwamba video pia ya ngoma yao imeshatoka. Ngoma ndani kwa Jason Derulo inakuwa ni mara ya pili sasa Diamond Platnumz kufanya kazi kwa pamoja na Jason Derulo. Walikutana kwenye Komasava remix, lakini safari hii hapa CAF wameamua kuwakutanisha Diamond Platnumz pamoja na Jason Derulo. Lakini pia kwenye ngoma yao yuko Shenseea kutoka Jamaica, au sio bana? Ngoma yao inaitwa We Are Different. Kibao kimoja kikali kinoma noma. So kama hujapata nafasi ya kuisikiliza hii hapa ngoma, fanya mpango juu chini, ipo kwenye digital platform zote, nenda kaisikilize, ni ngoma kali sana. Alafu ukishaisikiliza uje uniambie ni verse gani kali kwenye ngoma hii hapa. Of course to my side mimi naondoka na verse ya Diamond Platnumz. Jamaa anajua kinoma noma, na inapofikaga matukio kama haya makubwa ambayo dunia inaangalia au Afrika nzima inaangalia, man, ya jamaa hajawahi kutuangusha kabisa. Au bana? So shout out kwa Diamond Platnumz ndani ya album ya CAF, ikiwa ni msanii pekee ambaye anatokea East Africa. By the way, tunaweza tukaulizana pia kwa nini anatokea Diamond sana peke yake kutoka huko East Africa au kutoka Tanzania. Kwa nini matukio mengi sana makubwa makubwa kama haya tunaona mara nyingi sana huwa ana happen kwenye matukio ya shows zile za CAF, kwenye uandaji wa tuzo, kwenye utoaji wa tuzo pia huwa anatokea sana. Kwa nini mara nyingi sana anatokea peke yake? Pia hilo ni swali ambalo tunapaswa kujiuliza. Of course anatuwakilisha vyema sana kwenye anga kama hizo hapo za kimataifa na vitu kama hizo, lakini pia tunatakiwa kujiuliza ni kwa nini, au sio bana? Albamu ina nyimbo 12 ambayo imeandaliwa na CAF, lakini humo ndani yuko Ne-Yo, au sio bana? Yuko Davido, yuko French Montana, yuko Ayra Starr, yuko Shenseea, yuko Jason Derulo, yuko Saad Majid, yuko Akon, yuko Yemi Alade, yuko Innoss'B, yuko Patoranking, lakini pia yuko Rema humo ndani. Ni albamu fulani hivi imekamilika kinoma na kwa majina ambayo yametajwa tu, kwa majina ambayo yameonekana. Of course itakuwa ni albamu kali kinoma noma. Asikilize mwanangu, We Are Different, Diamond Platnumz, Jason Derulo na Shenseea, ni ngoma kali kinoma noma, au sio bana? Kitu cha pili ambacho kimeteke headline sana ni baada ya YouTuber maarufu sana duniani, big fan wa Cristiano Ronaldo. Hapa namzungumzia IShowSpeed. E bana, IShowSpeed ametangaza tour yake ambayo tour yake itaanza tarehe 29 Disemba hii hapa, na atatembelea nchi Nchi takriban 20, na tour hii ni nchi ambazo zinapatikana bara la Afrika. Kwa hivyo IShowSpeed ameandaa tour yake ambayo atatembelea nchi takriban 20 za Afrika, au sio bana? Na kwa mujibu wa ratiba yake, IShowSpeed anasema kwamba akifika kwenye nchi yako, au sio bana, akifika kwenye nchi yako, tour yake itaanza kuanzia majira ya saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni. So kwa kila nchi ambayo atakuwa anapita kwenye tour yake, ratiba yake ndio iko hivyo. Of course ni nchi nyingi sana ambazo atatembelea takriban 20 ndani ya siku 28. Nchi hizo ni pamoja na Algeria, Angola, kuna Benin, kuna Botswana, kuna Egypt, kuna Eswatini, kuna Ethiopia, kuna Ghana, kuna Ivory Coast, kuna Kenya, kuna Liberia, kuna Morocco, kuna Mozambiki humo ndani, kuna Namibia, kuna Nigeria, kuna Rwanda, kuna Senegal, kuna South Africa, lakini pia kuna Zambia pamoja na Zimbabwe. Maswali mengi sana yameibuka kusema kwamba kwa nini Kenya ipo kwenye tour ya IShowSpeed, lakini pia nchi kama Rwanda pia iko kwenye tour hii hapa ya IShowSpeed. Kwa nini Tanzania? By the way, sisi tunajikubali sana kibongo bongo kwamba tuna vivutio vingi sana vya kitalii na watu wengi sana kutoka nje huwa wanatamani sana kuja Bongo kwa sababu tuna Kilimanjaro, au sio bana? Tuna Serengeti, au sio bana? Tuna Zanzibar pia. Watu wengi sana huwa wanatamani, au sio bana? Sasa kwa nini IShowSpeed? By the way, mimi sina doubt na IShowSpeed, lakini mi naamini kama ana uwezo kufika Kenya ni rahisi sana kufika Tanzania, kwa sababu akifika Kenya ni sehemu ambayo pia wanaongea Kiswahili, na akifika Kenya pia of course kuna sifa nyingi sana atazipata kutoka Tanzania. So naamini atakuja. Kwa hivyo tusimjaji, ni mtu vile ambavyo yeye amepanga na anaona atapita wapi na wapi, au sio bana? Ni tour ya siku 20, siku 28 ndani ya mataifa 20, au sio bana? By the way, napongeza sana ile clip yake ambayo alishare kupitia Instagram yake. Alishare clip ambayo inamuonyesha kama anafanya mazoezi fulani hivi. Then anakutana na kitu kama tufe fulani, kama dunia fulani hivi, shape fulani hivi ya dunia ambayo ina mabara pale, then akaona bara la Afrika. Ni kitu fulani poa sana, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine anaonyesha ile thamani ambayo Afrika iko nayo, kwa sababu clip venye inaonyesha ni kwamba akishika ile alama ya Afrika inamuonyesha vitu ambavyo vinapatikana Afrika. Ni clip fulani poa sana ambayo kwa kile alichokifanya ilikuwa inamuonyesha kama excitation fulani hivi kwamba Afrika kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. By the way, ni clip kali sana, that's why nampongeza kwa sababu amebrand kwa namna moja ama nyingine, ameonyesha thamani ambayo Afrika iko nayo, au sio bana? Story ya mwisho nataka tumalize nayo leo ni siku nyingine tena ambayo AFCON inaendelea pale nchini Morocco, au sio bana? Leo Tanzania yuko mzigoni bana. Chama letu liko mzigoni dhidi ya Nigeria, ambako itapigwa majira fulani hivi ya usiku, au sio bana? Lakini big thing ni kwamba Davido alistake mkeka wake. Eh bana. Mastaa wetu sijui wanakwama wapi sasa, lakini Davido kuna namna fulani amewapa sign, oya kuna kitu hichi hapa pia tunaweza tukafanya, tusishindane tu kwenye muziki, au sio bana? Lakini pia sisi tunaweza tukashindana hata kwenye michongo kama hii hapa ya ku brand mataifa yetu na kuonyesha kwamba we are big fan wa mataifa yetu, au sio bana? Davido alistake mkeka wake kwenye mechi ya Tanzania. Kwenye mechi ya Tanzania pamoja na Nigeria ambayo inapigwa siku ya leo hii hapa, au sio bana, mida fulani hivi ya usiku usiku. Na kwenye mkeka wake alistake pale, aliweka both team to score. Kwanza anaamini kwamba timu zote zitafungana, au sio bana? Kwa hiyo ameweka both team to score, lakini ameenda pia na Nigeria. Anaamini pia Nigeria wanaweza wakapata ushindi kwenye hii hapa mechi, lakini pia anaamini kwamba timu zote zinaweza zikapata magoli, au sio bana? Kwa hivyo wasanii wetu kibongo bongo kwenye time hii hapa ya AFCON hii pia mnaweza mka show up nini kile ambacho mnaamini kutokana na mataifa yenu, au sio bana? Yalikuwa tu ni hayo kwa leo kwenye Entertainment Corner ya Cawabe Media na KINDA the brand ambassador, au sio bana? Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, au sio? Instagram, Facebook, TikTok, X, Thread, huko kote sisi tunapatikana kama Cawabe Media. Our YouTube channel usisahau kusubscribe, tunaenda kama Cawabe Media, turn on notification bell, mwambie mwanao, mwambie wenzie kwamba vitu vingi sana, update nyingi sana zinapatikana ndani ya Cawabe Media, au sio bana? Till next time, tukutane tena kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi ni KINDA the brand ambassador. Till next time,